Hiyo Kiswahili ni ngumu, kujihadhari si inaeleweka. Eh? Uri kubyumva? Eh?
Ntabwo ndi kubyumva.
Mhm. Na kwirinda mutagwa. Kwigengesera. Na nadhani hata kama nyinyi mnakaa mjini, lakini hakuna ambaye alizaliwa hapa mjini. Si nyinyi wote mmekaa ushago?
Tulitoka
Ah, mlitoka huko mkiwa watu wazima. Wakati mvua zimenyesha, kumeteleza na kuna giza, mtu huwa anatumia akili namna gani?
natafuta tochi
Ili usianguke, unafanya mbinu gani na gani?
ili isianguke.
Mm.
Unakaa makini,
Toa viatu.
Eh?
unatoa viatu, unakaa makini, unashika mti hivi na unaenda ukishikashika mti hivi, hata kuna wakati nashikilia chini hivi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sandra, unafanyaje ili usianguke?
Na viatu navyo sababu nitagongwa, lakini kama ni mahali nimezoea naweza tembea.
Lakini kuna vile kuna tahadhari utakuwa nayo.
Kabisa.
Eh? Kuna mabadiliko utafanya kama vile sababu tumeona mvua zimenyesha, kuna kuteleza, pili kuna giza.
Utakuwa unasikiza sana.
Sasa lazima utumie akili fulani useme hapa ili nisianguke.
Punguza mwendo
Unajua kama kuna giza na kumeteleza, hata mahali ambapo unazoea unaweza kufanya nini?
kuanguka.
Unaweza kuanguka. Hmm? Pale utahitaji, kuna vile nilikuwa naona tukiwa vijana tukifika hiyo sehemu tunafanya nini?
Nakunja.
Hizi tunafanya nini? Tunakunja. Kama hakuna nuru, kama hakuna torch, kuna vile tulikuwa tunatafuta hizi bambuzi, tunapasua pasua, alafu inamulika. Sababu shida ya kwanza ni giza. Sababu kukiwa na giza hutajua unakanyaga wapi, unakanyaga nini, inakuwaje. Sasa maandiko yanatuambia katika mambo ya kiroho kwamba ni hapo tumefika, lakini naomba tusome Wakorintho wa kwanza ili tupate topic yetu vizuri. Wakorintho wa kwanza 10:12
Wakorintho wa kwanza 10:12 inasema hivi: Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke.
inasemaje? Aangalie anayejidhani kwamba anasimama afanye tahadhari, aangalie vizuri ili asifanye nini? Asianguke. Yeremia 23, hebu nione kwamba ili fungu litatu. Yeremia 23 tusomewe fungu la 12 pia. 23:12 inasemaje?
Kwa ajili ya hayo
Kwa ajili ya hayo
njia yao itakuwa kwao kama mahali pa kuteleza gizani,
umesikia? Njia yao ilikuwa nazungumzia Waisraeli, sasa imerudi, ni wakati wetu.
itakuwa kwao kama.
Njia tunayoipitia ya kiroho nayo inateleza pia, inateleza gizani, inateleza katika giza. Giza ni giza ya kiroho. Labda tusomewe pia Isaya 60 fungu la 2 na la 3, alafu tuelezee hiyo giza na tuzidi na somo letu tuone mambo iko namna gani.
Isaya 60
Fungu la 2 na la 3.
anasema hivi: maana tazama, giza litaifunika dunia, na giza kuu Kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako.
Maandiko yanatabiri kwamba kipindi chetu kitakuwa kipindi chenye giza. Kwa hivyo kuanguka katika giza ni vyepesi sana, kwa sababu kuna giza. Kuanguka kwa sababu kuna kumeteleza nayo ni vyepesi sana. Kwa hivyo tunahitaji taa, tunahitaji kuvaa viatu. Labda niulize hawa vijana, mmewahi kupita sehemu ambako kumeteleza na viatu vyako vimeishaisha huku chini? Havina sehemu ya kushika. Kuteleza inakuwa vyepesi na kuwa kwanza ni kama inakupiga mweleka yenyewe, kwa sababu viatu havifanyi nini? Havishiki chini. Viatu ni Injili. Alafu tunahitaji taa ambayo ni neno la Mungu ili liweze kuondoa ile giza. Na ile giza wanataka kutuambia ni giza ya namna gani? Kitabu cha Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo 328 na ya Kiingereza ni 417, Christ Object Lessons 417, Kiswahili 328. Sikilizeni. Ni giza la kumwelewa Mungu vibaya ndilo linalofunika ulimwengu. Umwijima wo kutamenya Imana. Yaani ni jambo ambalo huwezi kuelewa haraka kuambia watu kwamba hawamjui Mungu. Na wana makanisa, wana Biblia, wamebatizwa, wanasema Bwana asifiwe, lakini unakuta Mungu hawafanyi nini? Hawamjui. Lakini unajua vile Mungu tunamjua vibaya. Hapa wamesema wanadamu wanapoteza ufahamu wao wa tabia yake. Tabia ya Mungu imekuwa ikieleweka vibaya na kutafsiriwa vibaya. Unaona, tabia ya Mungu imeeleweka vibaya. Labda niwape mfano. Mtu akitenda dhambi akiwa Mkristo, hiyo siku anakuwa mwepesi wa kwenda kwa ibada au hiyo siku anaacha? Kwa nini?
Na aibu.
Mtu kama ametenda dhambi anakuwa mwepesi wa kwenda kanisani, kwenda kwa ibada, au hiyo siku nitaenda wapi na nilifanya hii makosa?
Ile dhambi ulifanya inakuhukumu, inakushtaki.
Sasa unaona vile shetani ametufanya. Hii inataka kuonyesha ya kwamba watakatifu ndio wanaenda kwa ibada, ili hali ibada ni kama hospitali. Tungejua Mungu vizuri, ile siku tumemkosea Mungu ndo tungehitaji kwenda kwa Mungu zaidi sana kusudi atuponye, sababu huku tunakobaki tutaponywa na nini?
Hakuna.
Sijui kama hapo mnaona ya kwamba tabia ya Mungu imeeleweka visivyo. Shetani amempaka matope. Wanaokufa eti ni Mungu amewapeleka. Mtu akiwa maskini anasema ni Mungu alinichagulia hivi, kwani nifanye nini? Kila yaani mabaya yote wameyapeleka kwa nani?
Mungu.
Kwa Mungu. Alafu cha pili wamemfanya ni kama Mungu wa kupewa rushwa, wa kupewa hongo. Ndio maana nakwambia toa ubarikiwe. Ukitoa 1000, ukitoa 10,000, ukimfanyia Mungu hivi na yeye ndiye atakubariki. Ni kana kwamba hata nimesikia watu wengine anasema kwa sababu amemtendea Mungu dhambi ni vizuri atafute pesa. Nimesikia Rwanda alikuwa anasema, anaambia watu kwamba walimpeleka kwa waganga, alikuwa mgonjwa, wakamtoza 400,000 za Rwanda. Akaambiwa ili Mungu aweze kumponya, zile 400,000 alizopelekea waganga azitafute ampatie Mungu, alafu Mungu ndipo atamponya. Unaona kwamba giza ya kuelewa Mungu vibaya ipo. Manabii wa uongo wamefanya njia ya Mungu iteleze. Kwa hiyo wana wa Mungu ili wasianguke humu, wanahitaji Wanahitaji kuwa karibu na Mungu, kuwa na tahadhari, kujiangalia sana. Na katika somo letu tulikuwa tunaona ile giza na kuteleza kwa siku hizi za mwisho. Njia tunayoipitia sio nyepesi, inahitaji taa za kutosha, tena taa ambazo zina mafuta, sababu hiyo safari sio ya dakika moja. Lakini hapa tunataka tupige hatua tuchunguze mambo kama mawili matatu. Ya kwanza ni kwamba Mkristo, Biblia imesema anayejizani kwamba amesimama. Unajua wanaodhani kwamba wanasimama wengi ni wana matengenezo. Wana matengenezo wanajiamini sana, kwa sababu tuna ukweli, kwa sababu tumetoka Babeli, kwa sababu tuna nuru ya kutosha. Ni sawa, ni vizuri, lakini usipojihadhari unaweza kuanguka, na kule kuanguka kuna kupeleka mbali. Kwa sababu gani? Katika kitabu kinaitwa Message to Young People, Message à la Jeunesse, ukurasa wa 200 na hebu nione, tunataka tuone maandalizi ya Mkristo anayetaka kuanguka. Kuanguka kwa Mkristo hakukuje kigafla pa aanguke hivi, hapana. Kunakuwa na maandalizi. Kuna vile shetani anamwandaa polepole, labda inaanza, wengine hawawezi wakaiona sababu inaanzia labda kwa mawazo, lakini tuone hayo maandalizi ya kuanguka, kwa sababu kuna Wakristo wengi, kuna waimbaji, kuna washiriki ambao tunaabudu kwa pamoja, lakini wakiwa katika maandalizi ya kufanya nini? Ya kuanguka. Wanasoma hivi Kiingereza ni ukurasa wa 200, 282. Wanasema hivi: avant la chute d'un chrétien, il se fait dans le cœur de celui-ci. Anasema kabla ya kuanguka kwa Mkristo, ndani ya moyo wake yanafanyika maandalizi. À l'issue du monde est le travail préparatoire. Kuna maandalizi yanayofanyika katika moyo wa mwanadamu kabla ya kuanguka. Kubali Injili ukiwa na joto, ukipenda maombi ya faragha, kuwa nafanya maandalizi ya Sabato ukiipenda kabisa, nyimbo ukisikiza vizuri, maandiko ukisoma, ili Mkristo aanguke, kuna maandalizi yanayofanyika katika moyo wake. Son esprit ne descend pas d'un seul coup de la pureté et de la sainteté dans le bas-fond. Mawazo yake hayaanguki kwa dakika moja ili atoke katika utakatifu na kufika katika uangamivu na kufikia corruption et crime, ili afikie wakati anaweza kuwa muasi, awe mzinzi, awe mlevi, afikie hiyo nafasi. Sio kitu inafanyika kwa dakika moja pa, hapana. Anasema hapana. Il faut du temps pour qu'un être fermé à l'image de Dieu s'écoule de la niveau de la brute et devienne une incarnation d'esprit satanique. Inachukua muda ili mtu ambaye alikuwa amechukua sura ya Mungu kuanguka mpaka anafikia unyama au kuwa na roho ya kishetani. Mais on finit toujours pour rassembler aux images qu'on contemple. Lakini mwisho na mwisho mtu anafanana na kile anachokitazama. Yaani ni kitu ambacho kinaanzia katika mawazo. Kusoma kitabu cha Msafiri anaelezea kwanza ile shauku, ile bidii ya kupenda mambo ya Mungu inapata kwanza ubaridi. Kama ulikuwa unasoma somo la asubuhi, unasema leo nitalala, sio lazima siku zote, nitasoma siku nyingine. Kama ni mikutano, ile baridi inaanza kuja. Kama ulikuwa umejipatia goal ya kusoma maandiko, inaanza inapungua.
Kama ni kupenda watu wa Mungu, nayo inaanza kupungua. Nasema ni kitu ambacho kinapiga hatua ya kwanza, hatua ya pili. Kisoma hicho kitabu cha Msafiri kinasema ya kwamba hatua ya pili ya mtu ambaye anataka kuanguka, anasema ya kwamba anachunguza sana Wakristo wenzake ili akipata udhaifu kwao aifanye kuwa kisingizio. Yes, tuko pamoja.
Ndio.
Anachunguza udhaifu wa wengine, lakini si kwa ajili ya kuwasaidia, ni ili ule udhaifu wao aufanye kuwa nini?
Udhaifu.
Ndio.
Kisingizio. Anasema sina fulani, sina gani unafanya hivyo, si hata fulani naye anafanya hivyo. Yaani kule kuchunguza wenzake ni ili apate vijisababu. Hiyo ni hatua. Anasema na akipata wengine wakifanya makosa kama yeye, anafurahia kwa sababu hatendi haya makosa akiwa mwenyewe.
Yake.
Anasema hatua ya nne, anapenda makundi ya wasioamini kuliko wale wanaoamini. Waliandika katika hicho kitabu hatua 9. Na ya 9 wanasema Mungu asipomrudishia hapo anaanguka katika mto utakaompeleka jehanamu. Anasema ya 6 anaanza kucheza na dhambi ndogo ndogo. Zile ambazo alikuwa na aibu ya kufanya, lakini unaona kabisa hana shida. Anaanza aibu ya kufanya haya mambo inaanza kutoka. Anasema haya, hii ni safari ya Mkristo anayoifanya, lakini safari mbaya, safari ya kuanguka. Ni safari ya kuacha mambo ya kiroho. Hapa anasema l'homme qui se livre à des pensées impures se transforme insensiblement jusqu'au moment où il regarde avec complaisance un péché qui autrefois lui faisait horreur. Ni ile nilikuwa nimetaja, lakini hapa wanaifafanua vizuri. Anasema mtu ambaye anakuwa na mawazo machafu anafikia hatua ya kuonea huruma dhambi ambayo siku za nyuma alikuwa naiogopa na kuichukia, sasa anaanza kuitetea na kuifanya. Kusema anafikia wakati ambapo kwa sababu ilianzia kwenye mawazo yake machafu. Unajua shetani kutuangusha sio kwamba anaanzia kwa miguu na mikono na mambo yanayoonekana, inaanzia kwenye mawazo. Yaani ule utamu wa Injili unaanza kupungua. Kadiri unapofikiria mawazo yanakushusha yanakushusha mpaka ile dhambi ambayo ulikuwa unachukia, dhambi ambayo ulikuwa unaogopa, dhambi ambayo ingekuletea aibu, sasa utakuwa unaifanya mchana kweupe. Na bwana mmoja alikuwa mhubiri huko nyumbani. Sasa alipoanguka na kuacha mambo ya imani kabisa, alikuwa anachukua chupa ya bia. Anasema, kweli wewe bia ulijificha hii miaka yote, ulikuwa wapi? Akasema anataka akunywe zile ambazo, afidie zile ambazo hakunywa ile miaka yote wakati alikuwa katika njia za Mungu. Lakini baada ya miaka miwili alikuwa amechukuliwa na diabetes, ugonjwa wa moyo, mpaka akaanza kuita watu wa Mungu, akasema, hivi mnaanza kunionea huruma kabisa. Wana matengenezo, mnaanza kunitibu, mbona mimi nimekufa kabisa. Magonjwa yote ni kama yalifanya nini? Aliyaita. Sasa anasema hivi, na mambo niliyoyafanya mnaweza kukubali kunipatia dawa? Kamwambia sisi tunamtumikia Mungu kusaidia wema na wabaya wote, Mungu ndiye anajua hatima yao. Lakini alikuwa anasema anataka yihimure yirihe inzoga tanyoye muri iyo myaka. Anasema nilifanya upumbavu sana hakukaa bila kunywa pombe. Sasa nataka nifidie ile miaka yote nilimaliza katika njia za Mungu. Huwezi kufikiria kwamba ile linaweza likatokea, lakini linatokeaje? Linakuja taratibu taratibu, pole pole. Shetani anakuandaa, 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 anakuandaa. Ile sehemu ambayo ulikuwa unafikiria kwamba haiwezekani inakufikia. Kwa hivyo, ili tusianguke, kujihadhari ili tusianguke, Ya kwanza ni kutafuta taa ambayo ni neno la Mungu. Zaburi 119 fungu la 105, maandiko yanasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Ili tujue sehemu ya kukanyaga, ni vizuri tupende maandiko, tupende kusoma maandiko, sababu tuna bahati kubwa, Biblia zipo na sio lazima usome yote kwa siku moja, lakini angalau kila siku uwe unasoma fungu moja la Biblia na uliweke katika mawazo yako. Juzi walikuwa wanatupatia shuhuda wa yule mjumbe ndugu yetu ambaye anafungwa huko Kongo, na bahati nzuri majuzi watu wa Mungu walipata kuongea naye ana kwa ana, lakini walipomfunga walimnyang'anya Biblia, hakufungwa na Biblia. Lakini mmoja wa watu waliofungwa pamoja naye, polisi, na polisi wa Kongo walifungwa pamoja naye, yeye ameshaachiliwa, ndiye alikuwa anatoa ushuhuda. Akasema sisi tulishangaa kwa sababu tulifungwa na mjumbe ambaye walinyang'anya nini? Vitabu. Lakini vitabu yote eti iko kwa kichwa.
Kwa kichwa.
Alikuwa akitufunza kila asubuhi, kila jioni, kila asubuhi, kila jioni. Na muujiza ambao Mungu alitenda, huyu ndugu alikuwa mdhaifu sana kimwili, kila wakati alikuwa mgonjwa, wakati anakuwa mgonjwa, yani mwili wake alikuwa mdhaifu. Lakini tangu afike jela, ile yote Mungu aliondoa, hakuwa mgonjwa, bali alikuwa anatibu wafungwa.
Chini. Amena.
Yule polisi alikuwa anatoa ushuhuda kwamba alivimba mguu yule polisi. Sasa yule ndugu akamwambia, ninyi mnendeni mtafute kitunguu saumu, mtafute hii na hii, wakaiagiza nje, ikaletwa, akamtibu. Na huyu polisi akafanya nini?
Akapona.
Ametoka nje akiwa mwana matengenezo. Amesema nilikuwa na dharau matengenezo, nataka mwende mnibatize.
Amen.
Sasa lakini ilikuwa nini? Ilikuwa nazungumzia kwamba maandiko ambayo alikuwa anasoma yalikuwa wapi?
Kwa kichwa.
Na siku watatunyang'anya hizi Biblia. Yaani una mafungu kama mangapi katika kichwa chako?
Utakumbuka kabisa.
Leo ukiulizwa labda mafungu ya kusapoti kupiga magoti, mafungu ya Sabato. Nina mzee jirani yangu huwa watakaofika nyumbani nitawaonyesha. Ni SDA, ana miaka 96 lakini bado anasoma bila miwani. Huwa anaandika mafungu yanayozungumzia Sabato, ameyaweka kwa pamoja mafungu 120. Yeye anayaweka, anaweka kwa kabrasha, anapeleka Jehovah Witness ili tusije tukaanguke. Ni vizuri tupende neno la Mungu. Pili, tuwe watu wa maombi. Tatu, tuwe na nafasi ya kupeleka Injili. Kupeleka Injili sio lazima kwenda nchi za mbali, lakini ile kidogo unayowaambia watu wengine inawasaidia na wewe inarudi inafanya nini?
Inakusaidia.
Inakusaidia. Ya tatu, ili tusije tukaanguke, uwe mtu wa kusamehe. Kwa sababu na sisi si tunaomba Mungu msamaha. Na Mungu anatuambia namna gani katika sala? Yesu alisema tuwe tunaomba kwamba utusamehe makosa yetu
Vile tunasamehea.
kama huwa unasamehe 2% na Mungu atakusamehe kulingana kipimo unachopima ndicho Mungu atakupimia. Kama tunataka kwa kweli tusianguke. Kama mnafuata vizuri, tusome neno la Mungu. Tuwe na muda wa maombi. Tatu, tuwe na sehemu ya kupeleka Injili. Nne, tuwe watu wanaopenda kusamehe wenzetu. Sababu kama hausamehe mwenzako, awe hata mume wako au mke wako au mtoto wako, wewe ndiye unabeba mzigo. Sababu yeye anajilalia huko, wewe ndiye unamfikiria sana na sana. Halafu ya mwisho, tusitegemee mwanadamu awaye yote. Unajua kwamba tuna shida nyingi sana. Hata kama Injili imetutoa tusitegemee wachungaji na pastors, lakini imani yetu ni kama ilizoea, ni kama ya Catholic. Unajua Catholic ili walipotoka kwa wakiongozwa na Konstantine, wakitoka kwa upagani, Sema sisi tumezoea kuabudu kitu tunachokiona kwa macho. Kwa hivyo kama mnatutoa kwa jua na mwezi, tutafutie kitu mbadala, tuwe tunaona tena cha mwanaume na mwanamke. Ndio maana walitafuta sanamu za Yesu na Bikira Maria. Sasa na sisi ni kana kwamba ile kasumba imeingia, tumezoea tu kuamini na kutumainia binadamu. Hata kama hatutumaini au mapasta wakubwa wakubwa, lakini kuna watu unaweka imani yako kwao, unasema fulani hawezi kuanguka, fulani hawezi kunikosea, fulani. Hapana, yeye ni mwanadamu kama wewe. Mpatanishi wetu ni mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Kama utategemea Yesu na neno lake, uwe mtu wa maombi, hakika hautaanguka. Na fungu letu ambalo ningetaka tulifanye kuwa la mwisho katika somo letu, sababu hatutaenda mbali na hayo, ni kujihadhari tusianguke. Tunaangushwa na nini? Kumeteleza, pia kuna giza. Maandalizi yanafanyika katika mioyo yetu bila sisi kujua, pole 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 pole, ili siku moja watu watupate tumeanguka, lakini kumbe maandalizi yamefanyika siku nyingi. Na ili tusianguke, tupende kusoma neno la Mungu, tuwe na muda wa maombi. Hapa tumefanya maombi, lakini haya hayajatosha, kuna yako. Najua hapa mkiniambia niombe hivi nitataja mapungufu yangu ha? Nitaomba yale ya kawaida, lakini nikifika faragani ndio naweza nikakumbuka, leo nimenena vibaya, leo nimekwazika, nimekwaza mwenzangu. Yale maombi ya faraga ndiyo uhai wa Mkristo. Na Wakristo wengi shetani anapiganisha hao maombi ya faraga sana. Unaweza kujiuliza, mbona hatuyafanyi na hayana gharama kubwa? Kwani yanaomba masaa mangapi? Hata muda mchache tu unatosha, unaenda mbele za Mungu. Basi ili tusianguke, inatubidi tufanye hili. Wa Ebrania pale ndipo tumalizie 11 na 10:35, tusomewe hapo halafu tumalize somo letu.
10:35 panasema Waebrania, basi msiutupe ujasiri wenu,
Ujasiri wetu tusiutupe.
kwa maana una thawabu kuu.
Najua ujasiri, mtu akipokea ujumbe huwa ana ujasiri. Ujasiri mlikumva yemwe babyeyi gushira amanga. Iyo umuntu yakiriye ubutumwa aba afite gusobanura ibintu, aba adashaka umuntu umusubiza inyuma, aba afite kubyerekana byose uko byakabaye. Yaani ujasiri huwa ni mwingi sana. Ukienda kubatizwa, kukubali matengenezo, lakini kuna vile mtu anautupa pole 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 pole. Anasema sasa tusitupe ule ujasiri. Endelea.
30 Waebrania 10:35 36.
Endelea, utafika hata 37 na 8.
Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Ndiyo.
37. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia.
Ndiyo.
37, 38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita,
Naye akisitasita, kwa lugha zingine, naye akirudi nyuma,
roho yangu haina furaha naye.
Mungu hatamfurahia.
Lakini sisi
Conclusion inasemaje? Lakini sisi
hatumo miongoni mwao wasitao.
yani sisi hatumo kati ya wale wanaorudi nyuma. Tusonge mbele. Japo vita ni kali, japo wanaotulaumu ni wengi, japo majaribu yanajiongezea, hata wengine wakituacha. Najua nilisoma na nyinyi mnajua, labda tumalizie hapo. Wakati wale wapelelezi walienda kupeleleza nchi ya Kanani, Sandra, walienda wakiwa wangapi? Wale wapelelezi walituma wakiwa, mnakumbuka walikuwa wangapi? Wale Musa alituma waende kupeleleza nchi ya Kanani,
12.
12.
12. Walienda 10 na wangapi?
Wakapeleleza wakaona nchi ni nzuri, ni nzuri. Waliporudi kufika kwa wana wa Israeli, wakaanza sasa kupeana ripoti. Israeli yote watu 600,000 wakakusanyika wapewe ripoti. 10 wakatoa ripoti mbaya, wakasema tunaweza kuisha kule, wanaweza wakatumaliza. Wakawa waoga mpaka wakawa waongo. Sasa Joshua na Caleb wawili tu ndio wakasimama wakasema, kama Mungu aishivyo, ile nchi tutaenda huko, hao wamedanganya. Nataka niwaulize, watu wawili kukanusha habari za watu 10 Eh?
Haiwezekani.
Ilikuwa kibarua kidogo au kikubwa?
Kubwa.
Eh? Mlienda pamoja, watu 10 wanatetea kitu, ule ndio wanaita ujasiri. Na sisi hapo ndipo tupo. Mnaona haya makanisa yote, haya makanisa ambayo yanajaa Nairobi, yanajaa Kenya, yanajaa Rwanda, yanajaa Amerika, wote wanalinganishwa na wale wapelelezi 10. Wote wanashauri moja ya kurudisha kanisa Misri. Lakini Joshua na Kalebu wakasema. Sasa Israeli yote pamoja na wale wapelelezi 10 walichukua mawe. Mama Abi, nataka hapa mpasikie. Walichukua mawe ili waue nani? Joshua na Caleb.
Joshua na Caleb.
Kitabu cha Selected Messages kinasema ya kwamba ijapo waliona mawe yameshikiliwa, hawakubadilisha message yao. Walizidi kusema kwamba tuende, tutawakula kama mkate, tukiwa pamoja na Mungu tutashinda.
Amina.
Mungu akajidhihirisha akasema, hivi nyinyi wapelelezi mmesema mtakufia jangwani, ni kweli nataka mkufia hapa. Wote walikufa, wale wapelelezi walikufa, waliotoka Misri wakafa, walioenda ni Joshua na Caleb na waliozaliwa jangwani. Lakini ahadi ya Mungu ikafanya nini? Ikatimia. Mungu atupatie ujasiri, tusirudi nyuma, hata tukiwa wachache, hata dunia yote ikikanusha ule ukweli, ikichukua mawe, tuzidi kusimama imara. Yesu atakaporudi tulisi ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen.